الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salam mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim, pamoja na kukuhusieni enyi ndugu Waislamu. Na kisha tuzingatie kwamba tunaishi katika zama za fitna, zama za mitihani, zama za balaa, nyakati ngumu kabisa katika ulimwengu tunazopita sisi waja wa Mwenyezi Mungu. Na haya si mambo ya ajabu wala sio bahati mbaya, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameyapanga tangu alipoiumba dunia kwamba hivi ndivyo itakapokwenda. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Aya hii iliyo katika sura Al-Ankabut inatueleza kwamba dunia ni mitihani. Tangu dunia imeumbwa, mitihani kila muda inazidi. Imekuja mitihani mpaka Allah Jalla waala amewaangamiza watu waliokuwepo wote illa qalil, wachache. Akapeleka tufani, akawaangamiza watu kwa upepo, akawaangamiza watu kwa mvua, akawaangamiza watu kwa gharika, akaangamiza watu kwa kuwapindua juu chini chini juu. Bado dunia inakwenda mbele. Kama kwamba haitoshi, akatuambia ndani ya Qur'ani kwamba wake zenu na watoto wenu vile vile ni mitihani, mali zenu ni mitihani. Na ndio maana tunaona maisha tunayoishi kila kitu ni mtihani. Kijana akizaliwa anaingia katika dunia ya mtihani mtupu, anatazamwa kwanza, kalia, hakulia, je, kameza damu, je, kakatwa kitovu, mtihani. Baada ya kuzaliwa na kuja duniani, mtoto mchanga afahamu tayari anatahiriwa, mtihani. Anaanza kupata kuanza kusema, kuja hajui hili wala hili, anapelekwa chuoni au skuli, mtihani. Na huko nako anatahiniwa. Akipata akili nzuri tayari anaanza kupata mitihani skuli. Baada ya kumaliza skuli mtihani, atafute kazi. Baada ya kazi mtihani, atafute mke au atafutiwe mume. Baada ya hapa vipi, hapata mtoto mpaka leo. Safari zinaanza kwenda hospitali kuangalia tatizo ni nini, kwa sababu gani ana mtihani hakuzaa. Na kama akizaa vile ni mtihani. Watoto ni mtihani, innama amwalukum wa auladukum fitna, ni mtihani. Na kuna watu wengine Mwenyezi Mungu anawapa watoto kwa sababu makusudi hasa wa mtihani. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum fiha wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wasikushangaze wanakuwa na mali nyingi watu, wanakuwa watu wengi, usishangae. Mwenyezi Mungu anawapa maksudi ili awape mtihani. Ukianza kuumwa na maradhi mtihani, mara utafutiwe sindano, mara operation, mara usafirishwe, mtihani juu ya mtihani mwanadamu. Lakini ndugu zangu, yote hii ni mitihani midogo mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kama alivyosema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum yaftanuna, wanadhani watu wataachwa waseme si Waislamu bila kwa mtihani. Haiwezekani, lazima watakuwa mtihani. Lakini yote ndugu zangu, hii ni mitihani midogo. Amekuja Firaun akasema ni Mwenyezi Mungu, akafanya jeuri katika ardhi, mtihani mdogo. Amekuja Namrud akasema yeye Mwenyezi Mungu vile vile, anauisha nafisha, mtihani mkubwa katika ardhi, lakini si mkubwa. Wamekuja kina Hitler, kina Adolf, kina nani, mtihani. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia hivi kwamba ma khuliqat, hapajaumbwa mtihani tangu alipokuja Nabii Nuh mpaka hii leo, tangu Nabii Adam mpaka leo hapajapata kuja mtihani kuliko mtihani mkubwa ambao kwamba unaitwa mtihani wa Masihu Dajjal. Huo ndio mtihani mkubwa kuliko yote. Mtihani huu ndugu zangu ni mtihani ambao Mtume anasema kwamba ma min nabiyyin illa andhar qaumahu, hakuna hata mtume mmoja isipokuwa aliwaonya watu wake kuhusu Dajjal. Wa inni andhartukumu, na mimi vile vile nakuonyeni juu ya mtihani huu wa Masihi Dajjal. Ni kiumbe wa ajabu sana, ni kiumbe ambaye fitna yake haina mfano wake. Ndio mtihani mkubwa kuliko yote, mtihani ambao ukitokezea tayari dunia imemalizika. Huu ni mtihani mkubwa, ukitokezea kuna kuja mitihani mingine mikubwa mikubwa. Hapo tena anakuja Al-Mahdi Al-Muntadhir, hapo anakuja Nabii Isa alayhi salam, hapo tena dunia inamalizika kwa kuja huyu bwana anaitwa Masihu Dajjal. Masihu Dajjal tumesema tumzungumze kwa sababu moja ya dalili ya kuja kwake, Mtume kasema ni kule kuwa maimamu na makhatibu hawamzungumzi katika mihadhara na katika hutuba zao. Mtume kasema katika manabiri, katika mimbar, ikifika pahala huyu bwana hataji, hazungumzi, hiyo dalili kwamba yupo karibu na kuja. Wa fi'lan, mmoja wetu akiulizwa lini palitolewa hutuba hapa kutajwa huyu bwana Masihu Dajjal, katajwa lini? Basi mtu atajiuliza, si ilikuwa lini? Sheikh gani kamtaja? Hutuba ipi? Hatukumbuka kwa hakika, sote tumeghafilika. Na haya ndio maneno ya Bwana Mtume kwamba kukaribia kwake kuja huyu bwana, kukaribia kwake kuja ni kule watu kuwa wamemsahau kumtaja, hawamtaji katika manabir, hawamtaji Masihi Dajjal. Hiyo dalili kwamba yupo karibu. Na mitihani yote duniani inokuja, kuna vita, kuna silaha inapigwa, wanakufa watu milioni, world mass destruction, silaha za maangamizo, yote midogo ile. Na Mtume kasema ma min fitnatin, hakuna mtihani hata mmoja duniani unaotokea isipokuwa mtihani ule unakuja kuweka daraja za kuja Masihi Dajjal. Mitihani yote unapata ulimwenguni, watu wanauawa, watu wanalawitiwa, watu sasa kumekuja mtihani wa LGBT kwamba lazima watu wawe wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, na tunalazimishwa, ukiwa hukubali tutakuadhibisha. Hawajitambui, tayari wanamtandikia zulia Masihu Dajjal apate kuja. Kule kulazimisha kwamba lazima nchi ambayo itakataa wanaume kulala na wanaume wenzao tutaadhibisha, peke yake ile ni kauli ya kuonesha kwamba tayari wanamtandikia busati Masihi Dajjal kuja ulimwenguni. Haya maneno ya Mtume sallam. Na jambo la kusikitisha ndugu zangu, hii ilmu ya kujua ilmu saa, fiqhu saa, fiqhu al-awqat ni elimu ambayo kwamba wengi tumeitupa, hatuitambui, na ni elimu muhimu sana. Pengine makosa ya mashekhe na maimamu na makhatibu hawazindui waumini kwamba katika mambo muhimu kutajwa ni ilmu saa au ilmu fiqhu as-saa, muhimu sana. Kwa nini? Turudi katika hadithi inaitwa hadithu Ummu Sunna, Katika Qur'ani kuna sura inaitwa Ummul Qur'an, manake ndio imekusanya kwa kifupi Qur'ani nzima. Suratul Fatiha inaitwa Ummul Kitab, ile ndio imekusanya kila kitu, imo ndani yake. Kule mna tauhidi, kule mna fiqhi, kule mna kisa, kule mna kila kitu katika Al-Fatiha imo, imeitwa Ummul Kitab. Na kuna hadithi maulama al-Imam al-Qurtubi na al-Imam Ibn Daqiq al-Idi wamesema katika vitabu vyao kwamba hadithi hii imekusanya takriban sunna zote zimo ndani yake. Hadithi hii inaitwa Ummu Sunna, hadithi maarufu, hadithi ya Imam Muslim, hadithi anohadithia Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliposema kunna julusan inda Rasul sallam, tulikuwa sisi moja tumekaa na bwana mtume na masahaba wengine. Fatala alaina idh tala alaina, akatutokezea rajulun, mtu mwanamume, shadidu bayadhu thiyab, nguo zake nyeupe sana, nyeupe za kung'ara, shadidu sawadi sha'ri, nywele zake nyeusi zimpendeza kabisa. Wala yaarifuhu minna ahad, katika sisi hakuna hata mmoja anayemjua mtu ule. Wala yura alaihi atharu safar, wala haonekani kwa maana dalili kwamba labda katoka safari ana mavumbi mavumbi hivi, labda viatu vina uchafu, labda nikatembea sana. Hatuoni alama ya nini ya athar. Tunamuona mtu kaingia pale kwa vizuri sana, kapendeza kama kapambwa sasa hivi. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, akasogewe mpaka akafika mbele ya mtume, kawakiuka masahaba wote mpaka mbele ya mtume. Jambo la ajabu, mtume alikuwa ni rais wa dola ya Kiislamu, ana mabodigadi wake kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthman, wako wote, kawakiuka wote wale mpaka enda kwa mtume. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadha kaffaihi ala fakhidhaihi, akaenda mpaka kwa mtume. Mtume kakaa mkao wa kusomesha hivi, naye akakaa mkao wa kusoma chuoni yule, kakunja miguu hivi, akachukua mikono yake akaweka katika mapaja mtume. Ya Muhammad, hakuuliza wewe ndo Muhammad unaitwa nani? Hapana, ya Muhammad, moja kwa moja, mujarrad wa kukaa kamuuliza, ewe Muhammad, ya Muhammad, kamwita, e Muhammad, akhbirni anil islam, hebu nifahamishe Uislamu ni nini? Maarufu alislam an tashhada, mtume akajibu swala lile, alislam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad sallam wa anna Muhammad rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Nguzo za Uislamu takataja pale tano: kushuhudia Mwenyezi Mungu mmoja, kushuhudia utume wa Mtume sallam, kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kwenda kuhiji Maka. Hizi ndio nguzo za Uislamu. Huu ndio Uislamu. Yule bwana baada ya kusema hivi, mtume akamwambia sadakta, umesema kweli. Umar anasema faajibna lah, tukashangaa. Yasaluhu wa yusaddiqu, kaif, mtu anakuja kuuliza kitu yeye hakijui, anauliza, akijibiwa anasema ndiyo umepata. Ina maana kwamba huyu anauliza si kwa kutaka kujua, lakini kwa jambo jingine, kwa sababu anajua, ndio maana akasema umesema kweli. Umar anasema nini? Faajibna lah, tukamstajabia. Yasaluhu wa yusaddiqu, anauliza anasadikisha. Akhbirni, swala la pili, akhbirni anil iman, nifahamishe Muhammad ni nini iman. Mtume akajibu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Nguzo za imani sita. Alipomaliza tu yule bwana akasema tena sadaqta, umesema kweli. Umar na watu wengine sema dah, huyu vipi? Ya Muhammad akhbirni ani saa, nijulisha ani al-ihsan, nini mal ihsan, nini ihsan? Mtume akamjibu al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, na kama humuoni ujue yeye anakuona. Ndugu zangu Waislamu, alipouliza nini Uislamu, hapa ndipo walipoingia maulamaa, watu wa tauhidi, watu wa fiqh, wakakamata habari ya sala, zaka, Ramadhani, ndio pakaandikwa vitabu chungu zima vya fiqh. Asili yake ni hadithi hii hapa mwanzo, nguzo za Uislamu.
Ulama tauhid wakachukua katika suala la al-iman, kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini mitume, kuamini Mungu vipi, kuna shirki, kuna ria, kuna kadha, wakachukua katika iman. Ulama wa tazkia wa tasawufu wakachukua pale iliposema kwamba al-ihsan, kumwabudu Mungu kama unamuona. Wale ambao wana deal na mambo ya nyoyo, ahlu tasawufu, ahlu tazkia, wakasema kwamba hapa ndio pahala pa Mtume alipofundishwa namna kuenzi moyo, na ndiyo maana Allah akasema kwamba qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, aliyekuwa hajafahamu man ihsani, moyo ukaharibika, heri peponi. Kama ambavyo alivyokuwa haswali, hafungi, aliokataa mambo matano Uislamu, heri peponi. Aliyokataa mambo ya imani kusema heri peponi, na aliyekataa kusafisha moyo heri peponi. Lakini Jibril, subhanallah, huyu bwana hakuishia hapa, akamwambia fa akhbirni ani saa, sasa nijulishe wakati wa kiyama. Mtume akajibu mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, haiwezekani mwenye kuulizwa kuwa anajua kuliko muulizaji. Anaashiria kwamba wewe jua la hii unajua zaidi kuliko mimi. Kisha akajibu Mtume akasema sijui. Fa akhbirni an amaratiha, nijulisha dalili zake, angalau nijue dalili za kiyama ni zipi za saa. An talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-ala ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Kajibu. Ndugu zangu, hadithi hii inaeleza nguzo za dini. Nguzo za dini, kuna nguzo za Uislamu 5, kuna nguzo za imani 6, kuna nguzo za ihsani 2, na nguzo za dini nzima ni 4. Uislamu nguzo 5, nguzo 6 imani, nguzo 2 ihsani, na kuna nguzo hii ya 4 ambayo tunataka kuitaja sasa, ni nguzo ya kujua elimu ya saa ya kiyama, dalili zake. La kusikitisha ni kwamba watu wengi hawana habari na nguzo hii, kana kwamba Jibril hakufundisha. Alipoondoka, muda umekwisha, alipoondoka ama Umar akamuuliza Bwana Mtume, tunashangaa sana, ya Umar atadhiri mani sail, na unajua nakauliza, sema Allah wa Rasulullah, Mwenyezi Mungu na Mtume anajua, mimi sijui. Akasema innahu Jibril, yule ni Jibril, atakum liyuallimakum dinakum au atakum yuallimakum mura dinakum, kaja kukufundisheni nyie mambo ya dini yenu. Mambo manne Jibril kaja kutufundisha sisi na masahaba mambo ya dini mangapi? Manne: Uislamu, imani, ihsani na habari ya saa. Habari ya saa. Insha Allah tutapopata muda tutalieleza hili kwa kina, kwa sababu la kusikitisha ni kwamba halitajwi na ni katika mambo muhimu sana, na ndiyo maana limo katika hadith Ummu Sunna. Masihi Dajjal ni kadhia nzito mno. Siku Bwana Mtume alipowaeleza masahaba, roho ziliwaruka, wakapaniki, hawakulala kucha. Siku ya asubuhi, siku ya pili wamekuja kwa Mtume asubuhi, Mtume akasema, nyie mna nini? Mbona nyote mmeshtuka? Wakamwambia ile habari ya jana, tunaona kama Dajjal yuko mitaani hapa. Akasema hapana, msio na wasiwasi, kuna mambo ya kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, si jambo la mchezo kabisa, ni jambo zito mno. Ni jambo ambalo Mtume mwenyewe alikuwa akiomba msaada kwa Mwenyezi Mungu juu ya Dajjal. Sikwambii mimi na wewe, yeye Mtume mwenyewe. Na akatuambia katika hadithi sahihi kwamba mtapo idha tashahadu, mtapotoa shahada pale, basi leteni isti'adha katika mambo manne. Allahumma inni a'udhu, yani katika shahada, ushatoa shahada, ushamsalia Mtume, sema dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min fitnati almasihi dajjal. Kila siku Mtume anatutaka sisi tujikinge na mtu huyu maarufu Jahannam, kila mtu anajua pepo na moto ni katika mambo ya lazima, moja katika hali utalipata. Maarufu kaburi lazima ukifa utaingia. Maarufu fitna za uhai zipo na kufa zipo. Kwa nini hili jambo Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu akalitaja katika mambo manne haya makubwa? Kwa sababu kuna siri kubwa, kuna habari nzito katika jambo hili, si jambo dogo. Na ndiyo maana Mtume akasema katika sahihi kwamba kila mtume alikuwa akiwaonya watu wake juu ya kiumbe huyu. Kila mtume akiwaonya, jamani, tahadharini, kuna Masihi Dajjal, tahadharini. Kila mtume. Kwa nini asiwaonye na Shetani? Kwa nini asiwaonye na Ibilisi? Kwa nini asiwaonye na Firauni? Kwa nini kila mtume hakuwa akiwaonya umma wake na hivi? Mtume akasema zaidi ya 1000, kila mmoja akiwaonya watu wake juu ya kiumbe huyu. Na mimi ninakuonyeni, mtume anasema. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah tukipata muda na uhai na nafasi na uzima, tutamueleza kiumbe huyu ili tupate tatbiki ya hadithi ya mtume, tusije na sisi tukamghafilika ikawa tena hatumtaji. Wallahu tabaraka wa taala ya'murukum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihin bi qudsihi wa thalatha bikum wa qala fi dhikril hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم باختيار من يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الدليل. اللهم اغفر من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.